E bwana, mambo vipi? This is Rick Media, your best and number one YouTube channel, channel pekee ambayo inakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania 24/7. Utapata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya kuwa una familia wa Rick Media sasa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Bana, nikukumbushe tu pia Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania. Simu mpya kutoka Tecno ambayo ipo sasa hivi sokoni ni Tecno Spark 5 Pro. Ni simu mpya kabisa kutoka Tecno na unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Simu yenye storage ya kutosha ambayo itakupa nafasi wewe kutunza kumbukumbu zako pamoja na mafaili yako ya kutosha bila kuwaza swala zima la kujaa kwa space. So hiyo ni good news kutoka kwa Tecno bana. Kama hauna simu sasa hivi au unahitaji simu ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuhifadhi mafaili yako bila kuwa na hofu ya kujaza simu yako, basi unaweza kuicheki simu hii mpya. Inapatikana kwa jina moja tu, inafahamika kwa jina moja tu la Tecno Spark 5 Pro. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Yes, unaweza ukacheki Instagram, unapatikana kwa jina moja tu la lifeline_tz. Leo kwenye e-trending ya Rick Media tuna story ambayo inamhusu Mbeya Boy, mzee wa kuvaa vitu expensive. Juzi kati bwana alituambia amevaa koti la milioni 8, mara suruali ya milioni 7. Yani bwana Rayvanny ana mambo mengi sana. By the way, Rayvanny bana, kama unakumbuka vizuri mwaka 2018 ilikuwa ni tarehe 12, ilikuwa ni November by the way. Wimbo wake au video ya wimbo wake wa Mwanza ulifungiwa na Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Wimbo huo ulifungiwa kutokana na kuwa na maudhui ambayo hayakuwa mazuri kwa jumla kwa Tanzania. Ilikuwa na maneno fulani ambayo hayakuwa mazuri na Baraza la Sanaa Taifa likaamua kuufungia. Na wakati wanafungia video ya wimbo huo pamoja na wimbo huo walisema wazi kabisa kwamba haupaswi kuchezwa kwenye kituo chochote cha runinga, lakini pia hata kuwepo kwenye digital platforms za Tanzania. Yani kwa ujumla haupaswi kupatikana Tanzania, na hata kwenye kuimba kwenye matamasha hautakiwi. Kama unakumbuka vizuri, wakati wimbo huu unatoka ilikuwa ni kipindi cha kuelekea Wasafi Festival. Hivyo Rayvanny alikatazwa kuimba wimbo huu wa Mwanza, wimbo ambao ulipata mapokezi makubwa sana masaa machache baada ya kuachiwa. Wimbo huu ulitoka tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2018 na tarehe 12 ulifungiwa. So unaweza kaona siku mbili tu wimbo ulikuwa viral tayari kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anaimba Mwanza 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 Mwanza. By the way, ilikuwa ni hit song fulani kali sana. Nikukumbushe pia wimbo huu ulitayarishwa na Black, lakini kwenye upande wa video alifanya director Kenny. Sasa wimbo huu baada ya kutoweka Tanzania, sio kwamba ulifutwa kwenye mtandao wa YouTube. Wimbo huu ulibaki kupatikana kwenye mtandao wa YouTube, lakini kama ukiwa Tanzania hautopata nafasi ya kuona huo wimbo. Yani hiyo video pamoja na huo wimbo usingepata nafasi ya kuona kabisa kwenye channel ya Rayvanny. So waliuzima kabisa usipatikane Tanzania kutokana na maagizo ambayo alikuwa amepewa na BASATA. Lakini sasa good news ni kwamba video ya wimbo huu unaonekana kwenda viral sana kwenye nchi zingine, yani ukitoa Tanzania, haswa Uarabuni. Video ya wimbo huu bwana mpaka sasa imefikia watazamaji milioni 39. Zaidi ya watazamaji milioni 39 ndani ya miaka miwili toka uachiwe. Na kama unafuatilia vizuri kupitia YouTube, kama wale wanaotumia VPN wale, unaweza ukaicheki video hii. Ukifuatilia vizuri YouTube utagundua kwamba kuna comment nyingi sana za watoto wa Kiarabu kuhusiana na wimbo huu. Wengi wanapenda kuanzia dakika ya kwanza sekunde ya 38. Hiki ni kipande ambacho Rayvanny anaimba pale, funika funua tende katika mona. So na sababu kuu ambayo ilipelekea wimbo huu kufanya vizuri Uarabuni ni kutokana na dada mmoja ambaye aliucheza kwenye platform ya TikTok. TikTok sasa hivi ni mtandao wa kijamii ambao unafanya vizuri sana. Yaani wimbo wako ukitrend TikTok una asilimia kubwa sana kwenda kwenye digital platforms nyingine, watu wanautafuta. So baada ya kutrendi na dada mmoja maarufu huko Uarabuni, watu wakaanza kufuatilia sana huu wimbo ni wimbo gani, na wengi wakawa wanapenda hiko kipande kwa sababu mrembo huyu alikuwa amekicheza. So kuna comment nyingi sana za watoto wa Kiarabu kwenye video ya wimbo huu wa Nyegezi ya kwake Rayvanny ambao mpaka sasa una zaidi ya watazamaji milioni 39 kwenye mtandao wa YouTube. So hivi unaweza kaona kwamba sometimes bana unaweza kupata tatizo fulani, kumbe ikawa umefungua njia kwenye sehemu nyingine. Wimbo huu ulifungiwa Tanzania, lakini kwa upande wa nchi za Kiarabu umekuwa ni wimbo rafiki na unapendwa huko, unaambiwa na Watu kwenye mitandao ya kijamii wanausherehekea, kwa sababu hata comment ukiziona hapa bana, kila mtu ana comment dakika ya kwanza sekunde 20 ngapi, 38, dakika ya kwanza sekunde 38, kwa sababu ni kipande ambacho kimeonekana kuwapendeza watu wengi sana. So unaona kabisa kwamba lugha ya Kiswahili inafanya vizuri na nyimbo za Kiswahili pia zinapendwa sana na watu endapo tu utaweka kionjo ambacho kitavutia watu. Sio kwamba lugha ndio kikwazo kama vile ambavyo wasanii wengi wa zamani walikuwa wanasema kwamba oh, lugha yetu ni kikwazo, ngoma inashindwa kwenda kimataifa zaidi. Lakini unaweza tukaona ngoma kama hii, comment nyingi kutoka Uarabuni, ilifungiwa siku mbili tu toka iachiwe. So watu wengi ambao wanatazama wimbo huu ni watu ambao wako nje ya Tanzania, ndio ambao wanaangalia video ya wimbo huu, na unaweza kaona wamevutiwa nao mpaka unazidi kufanya vizuri kadri siku ambavyo zinaenda. So hiyo ni habari ambayo tuko nayo leo kwenye e-trending ya Rick Media kuhusiana na wimbo wa Rayvanny Vanny Boy Mtu Mbaya. Wimbo unaenda kwa jina la Mwanza, wimbo uliotoka Novemba 10, 2018, wimbo uliopata vikwazo vya kutosha, lakini mpaka leo hii ninavyokuambia kupitia kwenye mtandao wa YouTube wimbo huo umeshatazamwa na zaidi ya watazamaji milioni 39, na hii inaingia katika ile orodha ya ngoma za Rayvanny ambazo zimetazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube. Nikukumbushe tu kwamba kama ulikuwa haufahamu mpaka sasa hivi nyimbo ambazo video ambazo zimetazamwa sana kwenye akaunti za Rayvanny ni ya kwanza ambayo inashika namba 1 ni Rayvanny featuring Diamond Platnumz Tetema, ambayo ina mwaka mmoja toka iachiwe, yenyewe ina watazamaji milioni 49, na ngoma inayoshika namba 2 ni ngoma hii sasa ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz Mwanza, ambayo yenyewe ina views milioni 39 pia, ina views milioni 39 ikiwa inatofautiana milioni 10 tu na Tetema. Lakini pia ngoma ya tatu inashika, ngoma hii inaita kwa jina la Kwetu, wimbo wa kwanza ambao Rayvanny alitambulishwa nao akiwa chini ya lebo ya muziki ya WCB Wasafi Classic Baby. Lakini ngoma ya nne ni ngoma ya Willy Paul featuring Rayvanny, wimbo ambao Rayvanny alishirikishwa na Willy Paul na wimbo ulio kwenye channel ya Rayvanny. So wenyewe mpaka sasa una views milioni 19. Ngoma nyingine ni ya Rayvanny, ni ya Queen Darleen akiwa amshirikisha Rayvanny, wimbo una watazamaji milioni 19. Ngoma nyingine ni ngoma ya Rayvanny I Love You, ambayo hii ipo katika EP yake ya Flowers ikiwa na watazamaji milioni 15, ikiwa imetoka miezi 11 iliyopita. Ngoma nyingine ni Rayvanny Mbeleko, ina miaka mitatu, ishatazamwa mara milioni 14. Ngoma nyingine ni Rayvanny akiwa ngoma hii inaitwa Natafuta Kiki, ambayo imetoka na miaka 4 pia, ambayo ina views milioni 11. Ngoma nyingine ni Rayvanny Unaibiwa, ikiwa imetoka na miaka mitatu, ina views milioni 11. Rayvanny featuring Makulusa featuring by the way, ngoma inaitwa Makulusa featuring Maphorisa na DJ Bucks. Ngoma inakwenda kwa jina la Makulusa, yenyewe imeshatazamwa na watu milioni 10 ikiwa na miaka miwili toka itoke. Lakini pia ngoma nyingine Rayvanny featuring Diamond Platnumz Amaboko, ikiwa na miezi mitatu toka iachiwe, mpaka sasa imetazamwa na watu milioni 9 na laki mbili. So hiyo ndo update ambayo tuko nayo leo hii kwenye e-trending ya Rick Media. Nikukumbushe tu kwamba usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ.